Jambo ndugu mpenzi mtazamaji ambaye anaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media, tunakukaribisha tena kwa hii habari zetu za asubuhi ya leo tariki 27 ya hii ni Kwetu Kivu Media kikupatia habari za kweli zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, ya tuko na problem kidogo juu ya lecture. Mwandishi wa habari huwa anaandika habari mu Kiswahili bora. Sasa mimi ni mzoefu tu wa Kiswahili ya kawaida yetu ya Kongo. Sasa en cas de lecture il y a des problèmes, bon, nitajikaza sana ili niwe mzoefu wa kusoma hii Kiswahili bora ya, kwa sababu habari huwa zinaandikiwa kwenye Kiswahili bora. Nitajikaza sana niwe mzoefu. Namaanisha mtakuwa mnatusamee sana, kwa hiyo mtakuwa mnatupardonner ya. Basi ndugu, acha nikusogezea habari zetu za asubuhi ya leo, acha nikusogezea habari zetu bila kuchelewa. Taarifa za jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC zimekanusha vikali uvumi uliosambaa mitandaoni kuhusu mapigano mapya kati ya jeshi na wanamgambo wa Wazalendo katika mji wa Uvira mkoani Kivu Kusini siku ya Jumatatu Agosti tariki 25 mwaka 2025. Uvumi huo ulidai kuwa takriban watu wawili walifariki na wengine kadhaa kujeruhiwa. Akizungumza na wanahabari, msemaji wa jeshi katika eneo hilo alisisitiza kuwa hakuna makabiliano yoyote yaliyotokea kati ya wanajeshi wa FARDC na wanamgambo wa Wazalendo mjini Uvira kama ilivyokuwa ikidaiwa. Taarifa rasmi ya jeshi imetoa wito kwa umma kuwa watulivu na kupuuza habari hizo ambazo zinalenga kuzua taharuki na hofu miongoni mwa raia. Hali ni shwari na iko chini ya udhibiti wa vikosi vya usalama, inaelezea taarifa hiyo. Hata hivyo, hali ya wasiwasi inaendelea kutanda katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na kuwepo kwa makundi mbalimbali yenye silaha. Ripoti kutoka maeneo jirani hasa katika mkoa wa Kivu Kaskazini zinaonyesha kuendelea kwa mapigano kati ya wanamgambo wa M23 na makundi ya Wazalendo hasa katika maeneo ya Masisi. Uvira na maeneo mengine katika Kivu Kusini yamekuwa yakikumbwa na misukosuko ya kiusalama kwa miezi kadhaa, ikiwemo mapigano ya hapa na pale kati ya FARDC na baadhi ya makundi ya Wazalendo pamoja na tishio kutoka kwa makundi mengine ya waasi. Mapema mwaka huu mji wa Uvira ulishuhudia mapigano yaliyosababisha usumbufu mkubwa kwa shughuli za kiuchumi za kijamii. Mashirika ya kiraia katika eneo hilo inaendelea kutoa wito wa kuwepo kwa mazungumzo na ushirikiano kati ya jeshi ya taifa ambayo ni FARDC na makundi ya Wazalendo ili kuimarisha vita dhidi ya adui wa pamoja ili kulinda raia. Watu wawili wameripotiwa kufariki dunia na mwingine mmoja kujeruhiwa vibaya kufuatia shambulio la wanamgambo wa Mobondo dhidi ya gari la abiria katika eneo la Kwamouth mkoani Mai-Ndombe. Tukio hili la kusikitisha linaongeza orodha ndefu ya mashambulizi yanayofanywa na kundi hilo la wanamgambo katika eneo hilo. Ingawa taarifa rasmi kamili kuhusu tarehe na saa ya tukio bado hazijatolewa na mamlaka rasmi, vyanzo vya habari vya ndani vimeeleza kuwa gari hilo lilikuwa limebeba abiria lilivamiwa na wanamgambo wenye silaha ambao wanafahamika kuwa ni sehemu ya kundi la Mobondo. Mashuhuda wa awali wanasimulia jinsi washambuliaji walivyofyatua risasi ovyo kuelekea kwenye gari na kusababisha vifo na majeruhi. Eneo la Kwamouth imekuwa likikumbwa na wimbi la ghasia na ukosefu wa usalama kwa miezi kadhaa sasa. Kutokana na mzozo wa kikabila kati ya jamii za Teke na Yaka. Mzozo huo ulianza kama mzozo wa ardhi na ushuhuru wa kimila umesababisha kuundwa kwa makundi ya wanamgambo ikiwemo kundi la Mobondo ambalo limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya raia na kusababisha vifo vya mamia ya watu na maelfu ya wengine kuyahama makazi yao.
Hivi karibuni kumekuwa na ripoti za mashambulizi mengine katika eneo hilo ikiwemo mauaji ya mkulima na mfugaji mnamo Agosti mwaka huu. Mashambulizi haya yanazidisha hali ya wasiwasi na hofu miongoni mwa wakazi wa Kwamouth na maeneo jirani. Hali ya utulivu imeripotiwa katika eneo la Buabo lililoko katika jimbo la Masisi, Kivu Kaskazini, kufuatia siku nzima ya mapigano makali hapo jana Jumatatu Agosti tariki 25 mwaka huu wa 2025. Mapigano hayo yalihusisha wanamgambo wa kundi la Wazalendo na waasi wa Alliance Fleuve Congo AFC linaloshirikiana na kundi la waasi wa M23. Vyanzo vya habari kutoka eneo la tukio vinaeleza kuwa mapigano yalianza alfajiri Jumatatu wakati waasi wa AFC M23 waliposhambulia ngome za Wazalendo katika eneo la Biholo na Muhemba. Duru za kiusalama zinasema waasi walikuwa na lengo la kupanua maeneo ya ushawishi. Mapigano makali yaliendelea kwa takriban siku nzima na kusababisha hali ya wasiwasi na taharuki miongoni mwa raia. Wakazi wengi waliripotiwa kuyahama makazi yao kutafuta usalama katika eneo jirani, ingawa idadi kamili ya wakimbizi haijathibitishwa. Hata hivyo, jitihada za waasi kuteka maeneo hayo ziligonga mwamba baada ya wapiganaji wa Wazalendo kufanikiwa kuwarudisha nyuma. Kufikia jioni ya Jumatatu, milio ya risasi ilikuwa imesitishwa. Leo Jumanne Agosti tariki 26 mwaka 2025, hali inaelezwa kuwa ya utulivu ingawa bado kuna hali ya wasiwasi. Baadhi ya wakazi wameanza kurejea katika makazi yao, lakini wengi bado wana hofu ya kuzuka upya kwa mapigano. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya vifo au majeruhi kutokana na mapigano hayo. Vile vile hakuna taarifa kuhusu uwepo wa vikosi vya kulinda amani au mashirika ya kibinadamu katika eneo la Buabo kufuatia mapigano ya hivi karibuni. Eneo la Masisi limekuwa likikumbwa na ukosefu wa usalama kwa muda mrefu kutokana na kuwepo kwa makundi mbalimbali yenye silaha, hali ambayo imepelekea mateso makubwa kwa raia ikiwemo mauaji na ukimbizi wa ndani. Mapigano ya mara kwa mara kati ya waasi wa M23 AFC na makundi ya wanamgambo wa kizalendo yamezidisha hali ya kibinadamu kuwa mbaya zaidi katika eneo hilo. Moto mkubwa ulizuka jioni ya jana katika eneo la Kisangani na kuteketeza biashara kadhaa ikiwemo kile kinachotajwa kuwa chumba kikubwa zaidi cha uchapishaji cha Surnaturel. Tukio hilo la kusikitisha limeacha hasara kubwa ya mali na kuzua maswali kuhusu uwezo wa jiji kukabiliana na majanga ya moto. Kulingana na mashuhuda wa awali, moto huo ulianza majira ya saa 1 jioni katika majengo ya chumba cha uchapishaji cha Surnaturel ambacho ni muhimu kwa shughuli nyingi za uchapishaji jijini Kisangani. Chanzo cha moto huo bado hakijulikani, lakini ulienea kwa kasi na kuanza kuteketeza majengo ya biashara yaliyo karibu. Juhudi za kuzima moto huo kulikumbwa na changamoto huku magari ya kuzima moto yaliripotiwa kuchelewa kufika katika eneo kwa takriban saa moja. Ucheleweshaji huo, kwa mujibu wa Frank Linaito, rais wa mashirika ya kiraia mjini Kisangani aliyekuwepo eneo la tukio, ulichangia kwa kiasi kikubwa kuenea kwa moto na kuongezeka kwa hasara. Ingawa sehemu ya vifaa vya uchapishaji vya Surnaturel viliokolewa, moto huo ulileta madhara makubwa kwa wafanyabiashara wengine wa jirani. Hasara kamili ya mali bado haijatathminiwa, lakini inahofiwa kuwa ni mamilioni ya mafaranga za Kikongo. Tukio hilo limeibua upya wasiwasi kuhusu hali duni ya vifaa vya kuzima moto katika jiji la Kisangani lenye wakazi wapatao milioni 1.5. Inaripotiwa kuwa jiji hilo lina magari manne tu ya kuzima moto na mawili kati yao yamedaiwa kuwa ni mabovu. Mamlaka za eneo hilo bado hazijatoa taarifa rasmi kuhusu chanzo cha moto huo na makadirio ya hasara.
Uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha mkasa huu uliovuruga shughuli za kibiashara na kuacha wengi katika hali ya sintofahamu. Walimu katika mkoa wa Kwango, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wametangaza mgomo usio na muda maalum kuanzia mwanzo wa mwaka wa shule ujao. Mgomo huu unalenga kushinikiza serikali kutimiza ahadi zake za kuboresha hali zao za kazi na mishahara. Kulingana na ripoti kutoka kwa vyama vya walimu, masuala makuu yanayowasumbua ni pamoja na mishahara duni. Walimu wanadai nyongeza ya mishahara ili iendane na gharama za maisha inayopanda. Malipo ya marupurupu, wanadai malipo ya marupurupu ya kiada na mishahara iliyochelewa ambayo hawajalipiwa kwa muda mrefu. Hali mbaya ya kazi, walimu wanataja ukosefu wa vifaa vya kufundishia, miundombinu mibovu na mazingira ya shule ni mbovu. Viongozi wa chama cha walimu wamesema wamejaribu kufanya mazungumzo na serikali mara kadhaa bila mafanikio. Wanasema mgomo huu ndiyo njia pekee yaliyobaki kuisukuma serikali kuchukua hatua madhubuti. Mwaka wa shule unatarajiwa kuanza rasmi tariki 4 Septemba mwaka 2025, na mgomo huu huenda ukasababisha usumbufu mkubwa kwa wanafunzi na wazazi katika mkoa mzima wa Kwango. Serikali bado haijatoa tamko rasmi kuhusu tangazo hili la mgomo. Hali ya wasiwasi na hofu ilitanda katika mji wa Uvira ulioko katika mkoa wa Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumatatu Agosti tariki 25 mwaka 2025 kufuatia kuwasili kwa mabasi mawili kutoka nchi jirani ya Burundi. Mabasi hayo yaliwabeba abiria waliokuja kuhudhuria hafla ya kuondoa maombolezo ya mwanajeshi mmoja wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC aliyefariki dunia katika ajali ya ndege iliyotokea hivi karibuni. Tukio hilo lilisababisha taharuki pale ambapo vikosi vya wazalendo vya kujilinda vinavyofahamika kama Wazalendo viliposimamisha mabasi hayo yakiingia mjini kwa lengo la kufanya ukaguzi wa utambulisho wa abiria. Kitendo hicho kilichofanyika katika hali ya usalama ambayo tayari ilikuwa tete kilizua hofu miongoni mwa wakazi na wasafiri. Kwa mujibu wa taarifa za awali, milio ya risasi ilisikika wakati wa ukaguzi huo, jambo lililoongeza hali ya sintofahamu na kuwafanya watu kutawanyika wakitafuta usalama. Hata hivyo, hali ya utulivu ilirejeshwa baada ya muda mfupi, ingawa tukio hilo limeacha maswali kuhusu uratibu wa usalama katika eneo hilo. Mwanajeshi anayeombolezwa alikuwa miongoni mwa watu sita waliofariki katika ajali ya ndege iliyotokea Jumamosi Agosti tariki 16 mwaka huu karibu na mji wa Kisangani katika mkoa wa Tshopo. Ajali hiyo ilihusisha ndege ya jeshi na ilisababisha vifo vya afisa huyo na mke wake na mlinzi wake. Mkoa wa Kivu Kusini na hasa maeneo ya Uvira umekuwa ukikabiliwa na changamoto za kiusalama kwa muda mrefu kutokana na uwepo wa makundi mbalimbali yenye silaha. Vikosi vya wazalendo vimekuwa vikijihusisha na masuala ya ulinzi, mara nyingine vikishirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC, lakini pia kumekuwa na ripoti za mivutano kati yao. Tukio la Jumatatu linaangazia hali tata ya usalama katika eneo hilo ambapo uwepo wa vikosi mbalimbali na uratibu usio na uhakika unaweza kusababisha matukio ya kutisha kwa raia.